Muda wa takriban wiki 2 sasa, biashara katika mpaka wa Holili hasa katika kituo cha forodha cha pamoja zimeendelea kuzorota kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza kutokana na kutoafikiana kwa pande zote mbili, yani Tanzania na Kenya. Magari ya mizigo kutoka Kenya yanaingia katika eneo la mpaka wa Tanzania na kusalia hapo kusubiri utaratibu rasmi. Lakini pia madereva kutoka Tanzania wanaokwenda Kenya wanalazimika kurejea kutokana na zuio kwenye mamlaka za kiforodha nchini Kenya.
Narudi mimi nikapakie mzigo, nikija nije nikae tena pa siku 3, na chungu atakaa siku 3.
Tukipimwa Tanzania tuko sawa, tukija Kenya tunaambia tuna corona. Hii tunaomba Rais Magufuli atusaidie, aongee na Rais Uhuru wa Kenya kwamba kama kuna bifu huwa hiyo bifu fanyaje iishe.
Sasa biashara ndogo ndogo za bidhaa za madukani ikiwemo chumvi, sabuni na nyinginezo ndizo zinazofanyika kwa uchache zikiendeshwa na wajasiriamali wadogo wadogo.
Yaani tu wa serikali naomba waongee na Wakenya waturuhusu tuweze kuingia kule Kenya kwenda kufunga bidhaa zetu wenyewe, tuchague, sio tunakaa hapa tunaletewa, tunakuwa kama vile yani hatuna uhuru.
Namwomba Rais Uhuru Kenyatta akubali tu tufanye biashara, yani turuhusiwe kwenda Kenya na kurudi.
Nimemtafuta afisa mfawidhi wa kituo cha pamoja cha forodha cha Holili kilichoanzishwa mahususi kuchagiza biashara katika nchi za Afrika Mashariki kujua mwenendo wa biashara.
Kutokana na mazungumzo yanayoendelea na maelekezo ambayo sisi tunayapata ya kuwezesha biashara kufanyika licha ya changamoto ambazo za upande wa Kenya wanazo, tunaamini ndani ya muda mchache viongozi wetu watakutana, taarifa zetu tunazipeleka kwa ngazi husika, naamini zinafanywa kazi, na hivyo ndani ya muda mchache harakati zitarudi kama ilivyokuwa mwanzo.
Kituo cha pamoja cha forodha katika eneo hili la Holili kimekuwa na umuhimu mkubwa wa kurahisisha biashara baina ya nchi hizi mbili za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo huchangia zaidi ya bilioni 7 katika mapato kwa kila mwezi. Enos Masanja, Azam News, Holili.